No. Unaanza? Yes, all right now I'm saying here at the CEO of Our Generation TV. Okay, right now we have important issue tunahitaji kulifanya. Hapa nipo na my brothers ambaye anatambulisha ngoma zake, yani ni msanii ambaye anahusika na masuala ya talents, yani ni mtu mwenye talent mkoa wa Dodoma. Cause kitu cha kwanza tungependa kumtambua kwa majina yake, Mr. unaitwa nani na pia unajishughulisha na nini? Yes, kitu cha msingi sana.
Kwa majina naitwa Jey Music, nafanya music pale.
Naam, ndio.
Ukiingia YouTube ukiandika jmusic_tz unapata nyimbo zangu, na nafanya music ya Bongo Flava, yani kifupi ni miziki yote kama Bongo Flava, piano, nini nini zote nafanya. Ko ni msanii na talent ya usanii wa music.
Naam.
Okay.
Yes. Kama tulivyotoka kurong hapo mwanzo ni kwamba ni channel ya Our Generation TV, lakini pia kitu cha msingi usisahau kushare, kusubscribe na kucomment. Huyu kama alivyojitambulisha ni msanii ambaye anahusika na masuala ya Bongo Flava. Course tulikuwa tunataka tumuulize mambo machache. Katika jambo la kwanza ambalo nilikuwa nimetamani kumuuliza ni kwamba umaarufu wako, tunajua kwamba wewe ni maarufu sana katika mji wa Dodoma na umaarufu wako umetokana na usanii ambapo ukiimba nyimbo zako fulani fulani ambazo zimesikika kitaa kwamba ni mtu ambaye unajua kuimba, una uwezo mkubwa sana, lakini watu wanashindwa kuelewa ni namna gani ambayo imekufanya wewe kuwa famous katika jiji la Dodoma, japokuwa hujapaa sana, lakini ni msanii underground, nyimbo zako zina hiti sana katika JEYMELODY kwenye akaunti yako ya YouTube. Nini siri ya mafanikio yako wewe kabisa?
Mimi ninachoamini ni kwamba ni kufanya tu vizuri, kutoa nyimbo ambayo mtu akisikia ataipenda.
Yes. Naam.
Cha kwanza ni washukuru mashabiki zangu. Unajua huenda ukatoa nyimbo nzuri, lakini kama mshabiki akiamua kukuangusha na kuangusha.
Yes.
Mimi huwa naamini sana kwenye mashabiki. Kwa nashukuru mashabiki zangu kwa kusapoti, kuangalia nyimbo zangu mpaka sasa hivi imefikia hapo nilipofikia, na bado nahitaji support yao. Kwa hiyo kikubwa tu ni kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi nzuri ili umuinterest mtu aweze kukufuatilia. Ni hivyo tu.
Naam. Alafu kuna mskendo moja ambao ulitokea kitaa jana majira ya saa 6, ni kwamba kuna ngoma fulani ambayo inataka kutoka, yani ipo mbioni kutoka, sijui mwaka mpya, mwaka mpya. Nakuja kuangalia ni msimu wa mwisho kabisa wa mwaka na hatujui hizo ni skendo vipi na kitaa imevyozipokea, zimezipokeaje hizo skendo na au wewe umezipokeaje kwa namna moja au nyingine?
Na. Aha, bana, kifupi ni skendo ambazo kweli zipo mtaani, lakini sio skendo, ni vitu ambavyo vipo kwamba kuna ngoma nataka nidondoshe hivi hapo, panapo majaliwa mwaka ukipinduka.
Naam.
Unajua tumetoka Januari mpaka Disemba kufika nako Januari nyingine ya mwaka tofauti ni kitu cha kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo nataka nidondoshe kitu hapa cha kushukuru kufanya hivi kwa ni kweli kuna ngoma inakuja hapo mbele, naomba mashabiki zangu tu wajiandae kuipokea hiyo ngoma kwa uzuri zaidi, maana najua imebeba vitu vingi na najua wataifurahia. Ni hivyo.
Naam. Lakini msanii, hivi mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi ambazo ushazipiga kitaa?
Nyimbo ambazo nilizipiga kitaa zipo nyingi, lakini nyimbo ambazo zinajulikana sana zipo kama ni nne hivi.
Naam. Oh, wow.
Ehe, ni nne hivi. Kuna moja inaitwa Unavyonipenda, kuna nyingine inaitwa Where Are You, kuna nyingine inaitwa Lewa, kuna nyingine nayo inaitwa Sana.
Unaponipenda, where are you? Lewa. Sana.
Ya.
Kwa katika hiyo nyimbo yako moja ambayo hivi song, yani hit song ambayo ilitokea kitaa, wewe mwenyewe ukaikubali, kwa sababu tunaamini kwamba msanii kabla ya kutoa ngoma kuna na vibe fulani anakuwa nalo, anasema hii ngoma nikipeleka kitaa asa kiuhalisia itahit. Ngoma gani ambayo ilikuvutia sana na ni kweli bana, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ngoma ikahiti?
Ngoma ambayo ilikuwa kwanza, mimi ngoma ambayo ilinivutia, kuna ngoma inaitwa Unavyonipenda.
Yes.
Hiyo ngoma kifupi, hata siku naenda na rekodi studio, ilikuwa ni ngoma ambayo ilinipa vibe na niliifanya ile ngoma nikiamini kabisa yenyewe ndo itakuwa kila kitu, lakini nilivyozipeleka nilivyozipandisha zile ngoma, ngoma ya Where You ndo ilionekana imefanya vizuri kuliko hata ile Unavyonipenda, japokuwa zinakimbizana kimbizana hivi kwa Unavyonipenda ni nini, Where You ndo ngoma yangu ambayo ni the best song ambayo imefanya vizuri kidogo yeah.
Naam. Yes. Naamini kitaa wanaifahamu hiyo song, lakini utata mkubwa upo hapa ni kwamba ni kwa nini wewe msanii haupendi kuorganize na wasanii wengine? Tumekuona ngoma zako zina hit sana katika mkoa wa jiji la Dodoma, lakini pia na baadhi ya maeneo ya Tanzania.
Una mpango gani? Ni mpango mkakati kabla ya kuachia ngoma yako ya mwaka mpya, kuweka organization na wasanii wengine, au imekaaje hiyo kama wewe msanii?
Unajua kila mtu ana mipango na mipango ya kuorganize na wasanii wengine ipo, na kuna mashabiki tu wasubirie vitu vizuri vitakuja hapo mbele.
Naam. Yes, it's true.
Tutaorganize na wasanii wengine wa Dodoma na hata nje ya Dodoma tuweze kufanya kitu kizuri zaidi. Kwao ni waahidi tu kwamba collab zipo tena za kutosha sana, kama inawezekana tunaweza tukafanya hata na Mario, unajua so
Yes. Naam. Ya, nilisikia kuna jamaa mmoja anakufananisha na wanamuita huyu, I mean, I think Jeymelody, ya wanakufananisha na Jeymelody. Hivyo imekaaje au una mpango wa kutoa hit song naye nini? Manake mambo sio madogo, na tukimuona jamaa pale anachukua wasanii underground na anafanya nao kazi. Sasa sijajua kwako ikoje hiyo.
Jeymelody ni msanii mkubwa, lakini pia kila msanii mdogo atakuwa na ndoto ya kufanya kazi na msanii mkubwa. Kwa hiyo kama itatokea itakuwa ni vizuri zaidi, lakini pia ni ndoto zangu. Siku yoyote tu ambayo Mungu atanipangia nitakutana naye na kazi tutafanya, na muappreciate sana yule brother kwa sababu ni mtu ambaye kwa sasa hivi kwa mziki wa Bongo naona Diamond ataonekana ni wa juu, lakini mkongwe, lakini kwa sasa hivi unajua Jeymelody akitoa nyimbo inapendwa na watu wa aina yote, wanawake, watoto wa kike, wa kiume, so anafanya vizuri japokuwa bado yupo mdogo ukimfananisha na Diamond.
Yes. Yeah.
Diamond yupo juu, so unajua, so kama hivyo.
Yes. Kwa kumalizia nipende kujua maoni yako ni yapi, yani katika talent yako unahitaji nini au organization gani au kitu gani ambacho labda kinakukwamisha au labda maendeleo, yani kitu gani unahitaji uzungumzie kwa uchache zaidi, I think itasaidia.
For now bado sina manager bado sijapata, lakini nahitaji manager na support tu kwa mashabiki zangu.
Naam.
Sina mambo mengi, ni hivyo tunashukuru na naomba mashabiki zangu wanisupport.
Yes.
Kama atajitokea manager basi fresh, itakuwa vizuri zaidi.
Okay. Okay, right now, yes, ni Our Generation TV we reach this talented man ambaye ni musicians ambaye anafanya vizuri katika jiji la Dodoma. Kwa right now tupo naye hapa katika viwanja vya Dodoma. Man, kama ulivyomsikia anahitaji support kubwa sana. Nenda YouTube yake Jey Music TZ pale ukasubscribe ukafanya mambo mazuri, lakini bila kusahau katika channel ya Our Generation TV utakuwa umefanya kitu bora na kitu muhimu sana. Kwa tunashukuru sana, shout outs kwa wana man. Thank you so much, my dear.